Power! Power! Walimu power!
No, it's not allowed. It's an illegal gathering. It's illegal. Sawa. Yeah. Iishe namna hiyo. Please.
So
Fourth stage, umesikia?
how soon can you have?
You apply through the right channel.
Because we applied on Saturday.
Just listen to me. Saturday does not mean the threshold of meeting. Yes.
Saturday, Sunday, Monday.
It doesn't. It doesn't. Yes.
I was informed on Monday morning.
No. You wrote a letter on 24. So today, it does not meet the threshold. Let us not argue.
So tomorrow morning we can have a...
Not that one. Not on that one. You apply again.
So we have to apply fresh.
Yes. Please,
And wait for another 3 working days. But why is the government behaving like that with us?
It is written in the law. Sawa?
The teachers of Mombasa Shika. We came here in the morning in large numbers. We have withdrawn labor from our schools to come here to demonstrate to the whole country that we cannot continue living under suffering in this country. The Minet cover, we were promised 22 billion, but yet, if you go to hospital today, there's nothing going on. The money that we were promised, that on Friday last week, we are supposed to have received our increment. Up to now, there's no teacher who has received any salary in his account. We are not even sure that will be paid. KNUT withdrew their strike notice yesterday to go to work, thinking that they'll be paid, but nothing whatsoever will happen. The JSS teachers are suffering, and we are standing with them. The JSS teachers must be confirmed. The 17.6 billion that was promised to them must be given to them. We are not going to work until that is done. We are not going to work until that is done. Power. Tunasimama na SG wetu, tunasimama na NGC's decision that we are going to withdraw labor. Na tunasema hivi, mwalimu yoyote ambaye yuko katika shule yote hapa Kenya, tunakukujia, tunakuja kusalimia katika nyumba yako, katika hiyo shule yako, tunakuja kuanzia sasa.
Tunakusalimia, tunakusalimia.
Na tunakwambia hivi, tusimame imara kama walimu. Our profession is threatened. Yesterday, as you saw, the president amekuja na hiyo model yake mpya ya university without public participation. Akaongea na university students, akajaribu kuwa anawasikia, but if you could read the mood, those students are not with the president. Even us, we are not going to relent in this because we fear the teaching profession might be made contractual pole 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 without public participation. Therefore, sisi tunasema hivi, hakuna shule hadi matakwa yetu yote yasikizwe. Asanteni sana mwenzangu, unaweza ongea kidogo. Nelson Mandela, the vice chairman.
Aya, sasa sisi tumekuja kama walimu wa Mombasa mahali hapa. Naongea kama naibu katibu wa KUPPET Mombasa kwamba we have withdrawn this labor na TSC inajua matakwa yetu yote. Kwa hivyo sisi tuko hapa tukijua ya kwamba hakuna mwalimu yoyote atapatikana shule hadi pale ambapo serikali itasikiza mwalimu. Kwa sababu tumechoka kufanyishwa kazi kama punda, na imefika mahali tunasema kwamba punda amechoka.
Amechoka.
Kwa hivyo we are not going to relent. Hatuuzii uoga, hatununui uoga. Mwalimu lazima aheshimiwe, na sisi tunasema kwamba tumetengeneza all those professions ni walimu. Kwa hivyo mwalimu aheshimiwe. Minet inaua walimu sana sana sana. Kwa hiyo tukienda hospitalini unakuta mwalimu anakaa pale anaambiwa ngoje confirmation. Ugonjwa utangojea? Hatuwezi kubali kufanyiwa hivyo. Kwa hivyo tumesema kama walimu wa Mombasa, sisi hatutauziwa uoga na tutasimama na walimu wa JSS. Mughals power! Mughals power! Your confirmation is a must. Hata hiyo CBA si must tena. Confirmation 46,000 teachers unalipwa 17K, unaenda nayo wapi Kenya? Na hiyo bado wanaikata kuikata kuikata.
Hata wezi.
Tumesema sisi tunasimama na JSS, hiyo confirmation wafanyiwe. Asanteni sana. Michael Mpita hapa, naibu katibu KUPPET Mombasa branch.
Kwa jina ni
Power.
Tialala. We are here. We are here.
Yes. Mpe
Marianne Muthoni, Secretary Secondary KUPPET Mombasa. Mimi nasema hivi, the last strike ya walimu 2015 ilipatia benefits administrators. Kwa hivyo saa hii vile walimu wa Mombasa na wa countrywide wame down tools, we are expecting that administrators should also be on the streets for the teachers. Sisi tulifanya mgomo, nyinyi mkapata mshahara, na nyinyi sasa mfanye mgomo, walimu wapate mshahara.
Tushike mkono.
Asante.
Haya, chukua chukua Linet. Haraka haraka. Chukua chukua.
We are here today to tell the world that there is a problem in our country. Sisi tulitoa notice yetu tukaambiwa tukuje leo. Tumeenda tunazungushwa, lakini yote tisa ya 10 ni kwamba tuko hapa leo KUPPET na mgomo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.